Alafu amwalike baba awahutubie. Asanteni.
Asante sana Executive Director wetu, kiongozi wa chama chetu, na pia kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu naona atakuwa rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Viongozi wengine wenzangu wako hapa na pia viongozi wa chama cha ODM kutoka Marsabit. Hamjamboni. Hamjamboni tena. ODM. ODM. Azimio la Umoja. Azimio la Umoja. Asanteni sana. Mimi najua mmekaribishwa tayari hapa Chungwa House na hata mtaji makaribisho kwa sababu hapa ni kwenyu. Nyinyi ni wanachungwa, mkiamua kukuja hapa mnakuja saa zozote, wakati wowote, kama mnataka kuongea maneno ya chama. Mimi ni John Mbadi, mwenyekiti wa chama cha ODM, na mimi pia ni kiongozi ya wabunge wachache. Sijui kama sisi bado ni wachache kweli, lakini mimi ndiye kiongozi ya wabunge wa ODM na wale tunaita minority katika bunge la kitaifa. Sitasema mengi juu mengi yamesemwa tayari na wale wameongea mbele yangu. Kazi yangu itakuwa rahisi sana. Kwanza niko na furaha sana kuwaona hapa. Nyinyi ndiye kwanza mnahitaji Azimio la Umoja kushinda Wakenya wote, kwa sababu tunajua yale inatendeka kule Marsabit. Na mimi pia nitaunga mkono baba akuje Marsabit aongee na watu wake. Tunataka umoja katika nchi yetu ya Kenya, na hiyo umoja imeanza Marsabit. Nimesikia kuna kabila 14 hapa wamekuwa represented, si ndio? Sasa hiyo ni kuonyesha mmeamua na mmekubali kutembea hii msafara ya Azimio la Umoja, si ndio? Ya pili, policies za party leader yetu very clear, very clear, na hazijaanza mwaka huu. Ilianza wakati Raila alianza kusimamia ama kugombea kiti cha urais. Mnakumbuka 2007 alisema infrastructure, infrastructure, infrastructure. Na hiyo ndiyo sababu tulikuwa na barabara nyingi zilijengwa Kenya hii wakati waliunda serikali ya Grand Coalition. Hata 2013 aliguzia maneno ya msitu. Sasa siku hii unaona kila mtu anaongea maneno ya msitu, hata dunia mzima. Ya mwisho ninataka kuguzia siasa ile inaendelea ya hasira. Mimi naona naibu wa rais anaongea na hasira ni kama mtu amechukua bibi yake, anaongea na hasira kama amenyang'anywa ardhi ama nyumba yake imebomolewa. Hata unashangaa huyu mtu tumemkosea nini? Ukiona anaongea juu ya Kiraitu Murungi, na makosa ya Kiraitu Murungi ni kuunga baba mkono. Sasa waliandikana wapi wakisema Kiraitu Murungi lazima aunge William Samoei Ruto mkono? Si hata yeye ako na watu wanamuunga mkono. Sasa kabla hujapata hata rais, unaanza kuonyesha hasira watu wakikosa kukupea support. Sasa ukipata rais utaua watu. Hiyo hasira sisi hatutaki. Kuomba kura ni polepole. Omba kura polepole na utembee sehemu zote za nchi ukiomba kura na utulivu na unyenyekevu, na kama ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu utapata. Na hiyo ndiye unaona baba anaongea, hata huwezi kujua ni mzee, anaomba watu kura zao. Alienda Coast, uliona vile alinyenyekea. Alienda Mlima Kenya na ameenda Isiolo na atakuja Marsabit. Nyinyi mtampokea akikuja Marsabit? Baba akuje Marsabit. Asanteni sana, siwezi kupitia hapo kwa wakati huu. Nataka kuchukua nafasi ya kukaribisha ama kuinvite party leader wetu na rais wa tano wa nchi ya Kenya. Asanteni sana.
Yogo yogo.
Asanteni sana, mnaweza kuketi chini. Wananchi wa Marsabit, hamjambo.